Jangwani kazi imeanza na naweza kusema hivyo, usajili ambao uliweza kuweza kufanya pia, ila kuna taarifa kuhusiana na miongoni mwa viungo kutokea ndani ya kikosi hicho au kutokea ndani ya timu hiyo ya soka ya Yanga. Sifa zimekuwa ni nyingi sana, wanaweza kusema kwamba alisifiwa sana kuhusiana na kile ambacho aliweza kuweza kukifanya au kile ambacho anakifanya kwa hivi sasa ndani ya Yanga, na wengine wamemtabiria kwamba huenda akaibiwa au huenda upande wa pili wakamwiba kwa jinsi mambo yanavyoonekana au kwa jinsi ilivyo. Nafahamu mchezaji akifanya vizuri upande wa pili utasikia wamemuiba au utasikia amepata deal kwenda kucheza club nyingine, na zilikuwa zikitajwa klabu nyingi sana pia wakati fulani, ukiachana na Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda ambao walikuwa wanatajwa na Kisinda akaja kuondoka, ila wapo pia wengine ambao wanatajwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana kama ni mwanafamilia, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe kama wewe ni mgeni, na ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu kuweza kushare naye hizi taarifa na yeye aweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea au kuweza kujua kila ambacho kinaendelea. Mimi nipo tayari pia kuweza kukufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Ligi kuu itaanza mwezi huu na wengi wanatamani kuweza kuona ligi yenye ushindani. Wengi wanatamani kuweza kuona wale wachezaji waliosajiliwa kitu gani ambacho watakifanya, wakiwemo wachezaji wa kikosi cha Yanga, lakini pia wachezaji wa vilabu vingine, hasa kwa upande wa Yanga wamesajili sana, tunafahamu kuhusiana na hilo, au waliongeza wachezaji wengi ambao ni wapya. Sasa taarifa kutokea Jangwani zipo na zimeelezwa na kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi. Ameweka wazi kuwa hana mpango wowote wa kuweza kumhamisha Faisal Salum katika eneo la kiungo mshambuliaji kutokana na kufanya vizuri katika eneo hilo. Hana mpango, na ikumbukwe awali alikuwa akitumika kama defensive holding, alikuwa akichanganywa, lakini baadaye alikuja akasogezwa mbele, ndo kwenye eneo ambalo alicheza kwa hivi sasa ameonekana kuweza kulipatia zaidi. Na kabla hapo nimekufahamisha alikuwa akicheza katika eneo hilo na alikuwa anacheza eneo la kiungo wa ulinzi, alikuwa yeye pamoja na Mukoko Tonombe. Kwa mtu ambaye alikuwa na fuatilia au kwa mtu ambaye ni mfuatiliaji atakuwa amegundua jambo hilo. Nasreddine Nabi ameweka wazi kuwa anafurahishwa na uwezo anaoonyesha Faisal Salum katika eneo la kiungo mshambuliaji, hivyo anasema wategemee wakimuona kiungo huyo akicheza mara kwa mara katika eneo hilo. Ndivyo ambavyo anasema, na hakutakuwa kuna mabadiliko yote kuhusiana na Faisal Salum. Na mnukuu hapa Bwana Nasreddine Nabi anasema hivi: Faisali anafanya vizuri katika majukumu yake mapya ya kushambulia. Watu watamuona sana akicheza eneo hilo. Nadhani wengi wameona na hakuna shaka na anachokifanya kwa sasa katika sehemu ambayo anaichezea. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Nasreddine Nabi, kocha wa Yanga. Anasema Faisali nilimkuta akicheza katika eneo la ulinzi, lakini kwangu niliona anafaa kucheza katika majukumu ya kushambulia zaidi. Ndivyo ambavyo anasema. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe aliweza kuweza kukiona. Anasema hii sio mara ya kwanza kutokea katika maisha ya mpira, hasa katika majukumu kubadilika kwa mchezaji, mifumo ya mwalimu kubadilisha wachezaji. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Bwana Nasreddine Nabi. Hicho ndicho ambacho kipo kwa hivi sasa. Kwa hiyo Faisal Salum na zile kelele ambazo watu walikuwa wakizipiga kwamba acheze kwenye eneo la katikati kuliko kucheza kwenye eneo la acheze eneo la katikati juu kuliko kwenye eneo la kiungo wa ulinzi. Nasreddine Nabi alivyokuja ni kama akawa amempatia hivi Faisali, na tuliona mabadiliko makubwa sana mara baada ya yeye kuweza kuhamishwa nafasi aliyokuwa akiichezea awali na kupangwa kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji. Amefanya vizuri sana kwenye eneo hilo na wengine wakawa wanamtabiria makubwa zaidi, na hata wakati mmoja watu walikuwa wakisema kwamba kwa mpira ambao anaupiga Faisali anastahili pia kuweza kuchezea vilabu vingine nje ya nchi, Lakini hapa ndani wakawa wanahitaji Simba kwamba anaweza kufaa sana na kufiti kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo tunaweza kusema tutarajie kwenye misimu ambayo inakuja, licha ya kwamba Faisal ni miongoni mwa wachezaji wenye mikataba mirefu sana na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mabadiliko, maanake ni kwamba ya kumuuza, basi ni itategemea na timu yenyewe itakayokuja kuweza kumuhitaji mchezaji au timu ambayo itakuwa ina mtaka mchezaji, wakae mezani, wazungumze, wakubaliane, lakini pia wakubaliane na uongozi kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba, kwa sababu aliongezewa mkataba ambao utamweka muda mrefu sana kwenye kikosi cha Yanga. Na nafikiri Faisal ndio mchezaji pekee mwenye mkataba wa muda mrefu sana au aliyepewa mkataba wa zaidi ya miaka miwili, kwa sababu wengi tunaona anaishia kuweza kupewa mikataba ya miaka miwili, mwaka, miezi, ila Faisal ni miongoni mwa mchezaji mwenye mkataba wa muda mrefu kwenye kikosi cha Yanga. Unamwonaje performance ya Faisal Salum kwa kadri siku zinavyozidi kwenda na kwenye eneo ambalo Nasreddine Nabi ameamua kuweza kumchezesha au ameamua kumpanga? Kumbuka Faisal kwenye michezo kadhaa hivi alikuwa akifunga au alikuwa akipachika mabao. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo nafasi ambayo amepangwa anaifeel na yeye pia anaifanyia kazi vizuri zaidi, kwa sababu kiungo mshambuliaji anasaidia timu kuweza kufunga, lakini na yeye anafunga. Kwa hiyo anakuofa vitu viwili kwa wakati mmoja, au anakuofa zaidi ya kitu kimoja, tofauti na alivyokuwa akichezeshwa mwanzo wakati makocha wengine walivyopita katika kikosi hicho cha Yanga. Na ligi kuu itaanza kwenye msimu huu, msimu mpya wa 21 22, ambao tutarajie timu kuweza kufanya vizuri kwa sababu ya namna watu walivyoweza kuweza kusajili kwa msimu huu. Ushindani utakuwa ni mkubwa nafikiri kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo. Acha nitoe big up kwa watu wachache ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Zaruna Mwanajimba, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Anasema kweli sijamkubali Manara kabisa. Anasema na yeye ndio chanzo cha Nugaz kuondoka GSM, amjamtendea haki kabisa Nugaz, na Manara atawatokea puani katika hakika, na waambia viongozi wa Yanga. Ameandika hivyo Zaruna Mwanajimba, big up sana kwako. Alafu Wulstan Mhagama, big up kwako, anasema daima mbele nyuma mwiko. Pia big up kwa Mbaraka Kazumari, big up kwako, anasema Nugaz amesikitisha sana, hivi nini wamekosa kukaa naye waweke sawa? Haya, au ni baadhi ya watu tu ambao wameweza kuweza kuacha maoni yao, na nafasi ya kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zikikufikia kila siku na popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema, asante kwa kutuchagua na kutufuatilia Voice Kitaa TV.